Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, the prefect of African presidents, the prefect of the 54 presidents of Africa, have confirmed to us that tomorrow is going to represent the African presidents, is going for the G7 to represent African presidents in France. Is going to talk about how Africa can move to the next level. I don't know who is going to take him, but Mr. Prefect have said openly that he's going to do that. And here is Mr. Prefect's statement.
Kesho pia nitaenda kuwakilisha bara la Afrika, marais 54, nchi 54 katika mkutano wa G7. Kupanga vile bara hili la Afrika ama kupeleka ujumbe ya bara letu la Afrika, Kenya ikiongoza, vile tutatumia rasilimali za bara hili, tutatumia uwezo tulio nao, resources ambazo tuko nazo, tukitumia ardhi ambayo tuko nayo na population ambayo tuko nayo, kuchangia katika kuhakikisha bara letu la Afrika linabadilika, na vile vile tuwe na uhusiano na wale wengine, sio uhusiano ambao unawafaidi wao peke yao, uhusiano ambao unatufaidi sisi zote. So I am very proud that we have made progress. Mungu ametubarikia.
You know, truth of the matter is this. The president, however much the president is going to try to convince us that he's going outside, he's moving all over the continent, all over the world, is for the benefits, is going to make it, it is working on how to make sure that Kenyans benefit. There is no way he's going to convince us that way. Hakuna kile ambacho William Ruto atakifanya ambacho kitatuonyesha ya kwamba jamaa ako kile ambacho anakifanya, hii kuzurura yake yote, kurandaranda yake yote, leo asubuhi ako hapa, kesho ako kule, kesho kutwa ako kule, mtondo mtondogo. Every moment William Ruto is on air. Remember, if he's not flying, he's planning to fly. If he's neither flying nor planning to fly, William Ruto is lying. So his life circulates around lying. Flying, planning to fly, lying. Because you can't tell me that the president is telling us ya kwamba kile ambacho huwa anakifanya anafanya kwa manufaa ya wananchi.
Kwingineko, Rais Ruto ametetea safari zake za nje ya nchi akisisitiza zina manufaa makubwa kwa maendeleo ya Wakenya. Akizungumza wakati wa kuchangisha pesa katika kanisa la SDA huko Nkashura, kaunti ya Kajiado, rais amesisitiza kwamba safari zake zimeendelea kuzalisha mazuri kwa Wakenya. Pia ametetea bajeti ya shilingi trilioni 4.8 iliyowasilishwa bungeni wiki hii.
Safari kadhaa za nje ya nchi zinazofanywa na Rais William Ruto baada ya kuzuru Afrika Kusini na bara Uropa, na pia akitarajiwa kuondoka kuhudhuria kongamano la G7 huko Ufaransa, zimekashifiwa na baadhi ya Wakenya na viongozi wa upinzani kama utumizi mbaya wa pesa za umma. Ila rais anasema kwamba safari zake zinasaidia Wakenya kimaendeleo.
Saa zingine wanasema mbona rais amekuja kutoka ng'ambo juzi, amekuja akaenda sijui kufanya mkutano na watu ya Marsabit, ametoka hapo ameenda Kakamega, ndio huyo ako Kajiado, sijui atakuwa wapi. Hiyo ni kazi ambayo mimi niliamua kufanya, na kazi ya rais mimi nilitafuta.
Rais akiwasuta wapinzani wake akisema hatoacha kutembelea nchi za kigeni kutafuta nafasi za ushirikiano zenye manufaa kwa Wakenya.
Wengine wangesema pengine huyu mtu angeenda holiday, sijui angeenda wapi. Wewe kama unataka kwenda holiday, wewe enda holiday. Hiyo ni sawa. Mimi niko na kazi ya kufanya. Na diary yangu, ukiangalia diary yangu imejaa miezi 6 mbele.
We want to go to that first world very, very soon. And I can see the measures which you are being taken by Kenya are going to take us there.
Huku akitetea utendakazi wa serikali yake, rais pia ameitetea bajeti ya shilingi trilioni 4.8 iliyowasilishwa bungeni na waziri wa hazina kuu John Mbadi.
Katika bajeti yetu ile inaitwa Primary Health Care Fund tumeongeza pesa sasa ni bilioni 19. Yaani hiyo pesa bilioni 19 ni ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi akienda pale kwa dispensary, aende kwa health center, atibiwe, apatiwe dawa, kama ni sindano adungwe, aende nyumbani. Pesa hiyo ndio ya kulipa gharama ya hospitali. Huyo mwananchi asiitishwe hata shilingi moja.
Rais alikuwa akizungumza katika hafla ya mchango ya kanisa la SDA Nkashura, kaunti ya Kajiado.
I had one of the pastors, one of the SDA pastors, talking about alienda kufanya harambee ya kanisa. And I want to say something about this statement of this pastor.
Answer that could be in the minds of all of us present and the entire nation that's watching us from wherever. And the question is, is it biblically right to invite a head of state to fundraise for the construction of a church building? Is it biblically correct? I want to take a moment just to respond to that question in my devotional message this morning. Does God sanction that we invite a head of state to lead out in a spiritual function like this of putting a house for God? And if you will allow me to reveal God's will from the Bible, which I carry with me, I want to present a testimony from Scripture, from the book of First Chronicles, chapter 29, verse 1 to 20. I'm sure a number of us carry our mobile phones, and it has Bibles nowadays, very conveniently made. And you just open to that passage, and I reveal to you something that happened almost 3,000 years ago in a function similar to the one we are having here this morning. If you'll ask me the answer from Scripture, from God, whether this is correct, the Bible stand is yes. This right to invite the president to a function of this kind. God does not discriminate on the president, either on the government, politicians, or civil servants from involvement in spiritual programs, especially when it comes to building a holy place for God to be worshipped. All people are allowed to worship God in all services of worship, including the head of state. This is our understanding as a church family. And Mr. President, therefore, it is your God-given privilege to attend this important service and to be involved. I want you to feel very much welcome.
This is what I can say. Not all pastors are wrong, or not all pastors are bad. We have to accept that. That not all pastors are bad, not all churches are bad. There are those churches that they don't associate themselves with politics. I know, najua kadha wa kadha, that they don't associate themselves with politics. They do pure service to the Lord. They serve God. It is prayers, serving the Lord, preaching the gospel. People come in the morning, the gospel is preached. In the evening or in the afternoon, People go back home. Hakuna cha harambee, hakuna cha mara sijui nini, hizi mambo mingi hazipo. There are those churches. Let us just say that. You know, the problem is there are those churches that had already decided that now they want to be to spearhead or maybe to be in the forefront, to show that, you know, we are the church. Na hao ndio walishaharibia hao hizi makanisa zingine jina ama sifa, to a point that mtu yote akisikia kanisa, mtu yote akisikia kanisa huwa ni kama huyu mtu anataka kurukwa kichwa. You know, there are people who are really hurt in churches to a point that any moment they hear anything to do with church, or you talk about church penye wako, those guys can hate you. And imagine maybe it was just one church, it was just one pastor mwenye alikuwa na tamaa zake ndiye alimfanyia hivyo pengine. Sio kila mtu ni mbaya. I want us to understand that. Now, this one, this pastor is saying ya kwamba the Bible says that a president is supposed to be invited. I want you to understand where we mess up. This pastor is saying that the Bible says that a president is supposed to be welcomed or to be called so that he can come and help them in fundraising. He didn't explain, he didn't talk about the Bible verse. He didn't talk about the chapter. Are you seeing how these people normally use these Bible verses to manipulate people? Remember, I told you that not all these people are bad. Lakini kuna wale watu wawili watatu ambao wanajiona kwamba sawa wanajua Biblia sana kuliko watu wengine. They are forgetting that people knows the Bible. And people can do research. In this process of doing research, utakuja kupata kwamba these guys normally preach what they know, what they think. Sasa mimi nashindwa. Shida yenye tuko nayo saa hii, hii shida ambayo tuko nayo ililetwa na kanisa. Tuelewane? Shida ambayo tuko nayo sasa hivi ililetwa na kanisa. Na kanisa bado inazidi tu kuieneza. Hatuna ubaya na kanisa, lakini kuna zile makanisa ambazo zinajifanya kwamba wao wenyewe ndio wanajua Rais William Samoei Ruto na wanaweza wakamuelewa. Ama wanaweza wakamuita na wanafanya harambee, wanafanya vitu vyao, wanafanya vituko tu, na hamna mtu yote ambaye anapaswa kupinga. They are forgetting that these churches are being attended by citizens. Today also, that one of William Ruto going outside the pastor, that one we are done with. You'll just tell me what you think in the comment section. The second part of this video is this. We have got two groups here. And of course, we know that all these groups, the main agenda is to take William Ruto home. We have got the Linda Wananchi, and we have the Linda Wananchi, and we have got the United Opposition, which is being led by Rigathi Gachagua. This other team is being led by Sifuna. We have Babu Owino, Orengo, we have got Toti, we have Senator Onyonka, we have got Pauline Njoroge, and Faith Odhiambo also has also joined the crew, which is a good thing. And the other one, tuko na watu kama Rigathi Gachagua na timu yake tunawaelewa. These two teams, all of them are fighting one war. All of them are on the same battle. The battle that all these two parties are in is to take William Ruto home. Sifuna said that Rigathi Gachagua wanaweza wakapeleka Ruto nyumbani, lakini wakiwa peke yao watapeleka Ruto nyumbani saa 8. Ila wakiungana ama wakifanya kazi pamoja, saa 12 asubuhi Ruto ataenda nyumbani. Sijui hiyo kwako maoni yako ni gani au ni nini haswa ambacho pengine wewe unaweza ukafikiria ama unaweza ukasema kuhusiana na hilo. I'm very happy. I don't know whether I should say that I'm very happy or what. We know, I want to talk about this issue of Linda Wananchi in Thika. I want us to divide it into bridges. Into bridges. Where is Thika? Thika is in Mount Kenya. In 2022, Mount Kenya region was considered as one of the strongholds of William Ruto. Right now, what is happening is this. Any place, I want us to understand here, any place that this guy that you can find venye unaweza kapiga mahesabu zako uone kwamba kura za William Ruto zinapungua, that is where these guys are dwelling in. Back then in 2022, William Ruto alipata kura mingi sana Central. Right now he's not going to get them. Why? We have Rigathi Gachagua. Even the team that is Rigathi Gachagua is also joining Linda Wananchi because I saw Senator, I saw Governor, how do we call him? Irungu Kang'ata.
Tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia wana katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwe kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free, si ndio? Si ndio? So far serikali imechukua 120 billion Kenya shilling kwa housing levy. Free day school education inataka only 40 billion. Watoto wote wasome bila malipo, si ndio? Ya tatu ni mambo inahusu healthcare. Sisi ambao tuko kwa county tuna struggle na refund ya SHA. Tungetaka serikali ilete pesa hizo tuweze kupatiana better healthcare kwa sisi sote Kenya, si ndio? Si ndio? La mwisho ile imesema nije ni support hawa vijana.
Governor Irungu Kang'ata joined Linda Wananchi and they did the campaign. So I really don't know what is going on with our president, because the way he talks is questionable. The other team, that is the opposition, United Opposition, they are still in Kakamega in Western. Even though William Ruto yesterday went and aliwataka hapa na pale kidogo, lakini he didn't succeed. Ndio maana leo saa ameamua aende sijui sehemu gani, aende akafanya harambee na atuambie, akituhakikishia kwamba yeye kesho anatoka. Yaani rais ashatuambia wazi ya kwamba yeye kesho anatoka, mpende msipende, na kile ambacho anaenda kufanya, he is going to represent 54 presidents of Africa. That is why I started by saying that the prefect of Africa, the prefect of African presidents is traveling outside tomorrow. Anaenda France. Ameamua kwenda France na anatuambia hadharani ya kwamba yeye anaenda, mfanye kile ambacho, it's like anajaribu kutuambia nyinyi fanyeni kitu mnataka. So what is your thought? Eh? Seeing Irungu Kang'ata joining this group and trying to convince people like Edwin Sifuna to join hands with Rigathi Gachagua so that they can take William Ruto home. Do you really think that these two teams are supposed to join hands to make sure that, because I believe that they have one agenda, and the agenda is to take William Ruto home. So if that is the agenda that they have, why can't they join hands to take this man home so that at least things can be easy? I would like to know what you think at the comment section, fellow Kenyans.